Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Ni mimi Mwalipita ninayokaribisha katika kipindi hichi, na somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema usikubali unyonge katika maisha yako. Usikubali unyonge katika maisha yako ni somo zuri ambalo litakwenda kubadilisha kabisa namna unavyofikiri katika maisha yako, na hali ya unyonge haitakuwepo tena. Mungu akubariki sana unapoanza kujifunza somo hili.
Najenga madhabahu, madhabahu, najenga madhabahu, madhabahu, najenga madhabahu, madhabahu, najenga madhabahu.
Karibu katika kipindi hichi kizuri, na somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema usikubali unyonge katika maisha yako. Kwenye maisha wengine wanatembea, wengine watakimbia, lakini haimaanishi kuwa wale wanaokimbia ni bora kuliko wale wanaotembea. Kumbuka, Mungu aliwapa kobe na farasi nyakati sawa za kuingia katika safina ya Nuhu. Na wakati ulipofika wa kufunga mlango wa safina, wote farasi na kobe walikuwa ndani ya safina. Kobe atakuwa anafanya kosa kubwa sana kujiona mnyonge kwa kuwa hawezi kukimbia kama farasi. Kobe pia atafanya kosa kubwa atakaposikiliza maneno yanayozungumzwa ya kebei au dharau kwa namna anavyotembea. Alafu kobe akaanza kujiona dhaifu mbele ya farasi, atakuwa anafanya kosa kubwa sana. Na wewe katika maisha yako usikubali kujidharau, usikubali kujiona mnyonge kwa sababu ya kushindwa kufanya jambo fulani ambalo watu wengine wanafanya kwenye maisha. Kobe anatambua hayuko duniani kujilinganisha na chochote, na kobe anafahamu kwamba siku zote furaha yake ni kwa namna ambavyo Mungu alivyomuumba, namna anavyotembea, namna anavyokula, namna anavyofanya shughuli zake, anafurahia, maana ni kazi ya Mungu kwenye maisha yake. Kwa hiyo kipimo cha mafanikio yake ni yale malengo aliyojiwekea yeye mwenyewe. Kwa hiyo hawezi kuingia huzuni au kufadhaika kwa sababu ya maneno yanayosemwa au hali anazoziona kwa viumbe vingine. Na wewe katika maisha yako unapotambua hauko duniani kujilinganisha na kitu chochote au na mtu yoyote, bali kipimo cha mafanikio yako ni ule wito ambao Mungu amekuitia au malengo ambayo wewe mwenyewe umejiwekea. Ndio kipimo cha kujilinganisha. Hivyo huwezi ukajiona duni au mnyonge kwenye maisha yako. Yakobo alipomwangalia mwanaye Yusufu, alimuona ni kijana mzuri sana, mwenye kuvutia kwa kila jambo. Wakati huo huo, ndugu zake Yusufu walimuona kama mpenda sifa, mwota ndoto, asiyekuwa na lolote. Wafanya biashara ya utumwa Walimuona Yusufu ni mtumwa tu kama walivyo watumwa wengine. Haijalishi hawa wote walimtazama namna gani Yusufu, lakini Mungu alimtazama Yusufu kama waziri mkuu mtarajiwa wa Misri. Mungu alimtazama Yusufu kama mkombozi wa ndugu zake. Katika maisha yako usikatishwe tamaa na namna watu wanavyokutazama au na namna watu wanavyokusema jinsi ulivyo. Muhimu kwako ni Mungu anakuonaje? Mungu anakutazamaje wewe? Ukikishika hicho, ukakiangalia hicho, huwezi kujiona duni, huwezi kukata tamaa, utasonga mbele na maisha yako yatakuwa ya furaha siku zote katika muda ambao Mungu atakuwepo, atakupa kuwepo hapa duniani. Mungu atabaki kuwa Mungu kwenye maisha yako. Mungu atabaki kuwa Mungu kwenye maisha yako. Usijidharau wala usikubali mtu akudharau kwenye maisha yako. Usijione mnyonge kwenye maisha yako kwa sababu yoyote. Pamoja na Musa kuwa na kigugumizi, lakini bado Mungu alimchagua kwenda kuwaokoa wana wa Israeli. Mungu atabaki kuwa Mungu bila kujali umri wa Ibrahim. Mungu alimpa mtoto katika uzee wake. Mungu atabaki kuwa Mungu hata bila kujali anaonekanaje mbele za watu. Zakayo yule mtoza ushuru mfupi, Yesu alimtembelea nyumbani kwake. Mungu atabaki kuwa Mungu. Na wewe katika maisha yako, haijalishi unasomekaje mbele za watu, Mungu atabaki kuwa Mungu kwenye maisha yako. Haijalishi unapita kwenye hali ngumu namna gani, Mungu atabaki kuwa Mungu kwenye maisha yako. Siku usiyotarajia, Mungu anaweza kutengeneza ukurasa mpya wa maisha yako. Usijione mnyonge. Mungu anabaki kuwa Mungu kwenye maisha yako. Ukisoma kile kitabu cha Mithali ule mlango wa 24 na mstari wa 16, maneno ya Mungu yanasomeka kama ifuatavyo: Mwenye haki wangu huanguka mara saba akaondoka tena. Ukisoma Zaburi ya 34 ule mstari wa 19, maneno ya Mungu yanasomeka hivi: mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Kwa hiyo kwenye maisha yako usikubali unyonge kwa sababu ya mateso, majeraha, dharau au uonevu wa namna yoyote. Kumbuka, yote hayo yatapita. Wewe tengeneza picha ya kile unachotaka kitokee katika maisha yako. Mungu hugeuza mateso, majeraha, dharau, uonevu kuwa baraka katika maisha yako. Angalia Mungu anavyokuona, usiangalie watu wanakuonaje, na hapo furaha yako itakuwa kubwa. Utapita kwenye mambo magumu, lakini unafurahi kwa sababu umeona yale ambayo Mungu anakuwazia katika maisha yako. Mungu akubariki sana kwa muda uliotumia Katika kipindi hichi cha Nuru ya Maisha. Mungu akubariki mno. Mungu akutunze kwenye maisha yako. Uwe na furaha siku zote. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.